Anaomba kuuliza, mume ameongeza mke na hapo mwanzo alishaoa mara mbili tofauti na ndoa zote zikafa. Mie amemuoa mke watatu ambao hao wawili sikuwakuta, walikuwa washaachana. Lakini alipokuja kunioa mie aliniahidi hataoa tena, ndo ndoa yake ya mwisho, hana mpango wa kuoa wake wawili pia. Lakini sasa kaoa tena, yani tumekuwa wawili. Swali ni je, mimi nijikuta kwenye mimi ni yeye ambaye amejitoa, yeye anafaa kujitoa kwenye hii ndoa kutokana na ahadi ile aliyoahidiwa kwamba hataoa tena, yeye ni makosa?
Kwa maana anaweza kujivua kwenye hiyo ndoa?
Ndio.
Hawezi kujivua. Yeye alipewa tu ahadi, hawakuwekeana sharti. Kama waliwekeana sharti, hapa anaweza kavunja, kwa sababu almuslimuna ala shurutihim. Lakini aliahidi tu, mimi sitaoa. Kaahidi, alafu kajikuta kwamba hawezi kuishi bila ya mke mwingine. Inakuwa ni baki tu kama ahadi, kashindwa kutekeleza ile ahadi. Yeye anachopaswa huyu mwanaume, kwa kuwa alizungumza, alete istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alikosea.
Akakosea. Yaani alitaka kulenga lakini hakupatia.
Maana mwanamke hapa, ili lingefanikiwa hili, yeye ingetakuwa ni sharti wakati wa kabla ya ndoa.
Lau kama wangeliwekeana sharti sawa. Bana, sharti yangu unataka kunioa, si umenipenda, Haya, tuwekeane mkataba. Ukinioa mimi hakuna kuoa mwingine tena. Unakubali au kukubali?
No.
Nakubali. Hapa akitaka kuoa huyu ana ruhusa, na akifanya hivyo hana makosa, kwa sababu tayari walishawekeana sharti mwanzo.
Sasa.
Ama kama aliahidi tu kama vile kumvutia, alafu kisha ikatokea jamaa akashindwa, tabaki tu kama ahadi. Lakini pia amridhishe mke wake huyu mwanaume kwa kumpa maneno ambayo ni stahiki, asimpe maneno ya kumbeza na kumdharau, kwa sababu tayari alishampa matumaini. Amfahamishe kile kilichopelekea yeye aongeze ni kitu gani. Hata kama ikikawa ni yeye amekosea, naye aseme mimi bwana nilisema uongo, anaweza kusameheka. Lakini akianza kujipitisha huku kulia kushoto, inakuwa si ungwana, na ndoa ni inatakikana yawe ni maisha yani ya kiungwana. Na hakuna haja kama wewe ni mwanaume kweli ambao una haki ya kuoa, yani hakuhitaji tafsiri. Yani ukiwa na haja ya kuoa mke zaidi ya mmoja, hakutohitaji maelezo ya kumkinaisha huyu mwanamke ili aridhie, kwa sababu nature tu ya mazingira ya maisha yatatafsiri kwamba wewe una haja ni ya kuongeza.
Sasa.
Japo kuwa hili kuna baadhi ya wanawake ni wabishi, hawezi wakalikubali, hata kama anaona kwamba wanasema boya linaelea au nanga inafanya nini inaelea, bado atajikubalisha tu kwamba yeye anatosha. Sasa ifika mahala pia wanawake waseme kweli bwana, kwa hali ilivyofika huyu jamaa anastahili aoe. Wajua sio lazima ubishe kila kitu.
Kabisa kabisa. Sasa Sheikh.